Mtazamaji, usiku wa leo nitakuwa na kupasha mengi zaidi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Kwenye mtandao wa Twitter ni @TV47ke, @PaulKirobi, ambapo kwa sasa unafuatilia matangazo haya live, na kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na vyombo vya usalama mashinani imeanzisha ukaguzi wa shule ambazo hazijazingatia ujenzi stahiki kulingana na sheria ya usalama ya mwaka 2008. Shule tatu katika kaunti ya Kirinyaga zikijipata kwenye orodha ya ilani ya kufungwa kwa kukosa miundo msingi bora. Ruga Ival na maelezo zaidi.
Eti shule yetu ifungwe. Ifungwe kwa nini? Tunataka kujua shule yetu inafungwa kwa nini? Watoto wetu wanasoma vizuri, wako na walimu wazuri.
Shoka la kwanza la kufungwa kwa shule ambazo hazijafikia viwango stahiki vya kuhakikisha usalama kwa wanafunzi shuleni limepata shule ya kibinafsi ya Agwil iliyoko kaunti ya Kirinyaga.
Anasema shule ma structure sio mzuri na haija qualify na tumeoperate for long na wanakuanga huku na mpaka niko na grade 6 waliregistiwa Mokoi na yeye ndiye alinipea ni host watoto huko Mokoi.
Shule nyingine mbili za kibinafsi zikifungwa katika kaunti hiyo zikiwemo Joystar na Hizan kwa kutoafikia miundombinu bora kama vile ukosefu wa vyoo na stakabadhi halali. Haya yanajiri siku moja baada ya waziri wa elimu Julius Migos kufika mbele ya kamati ya bunge na kudokeza kuwa lazima shule zifuate mfumo uliopendekezwa mwaka 2008 wa kuhakikisha usalama kwa kila mwanafunzi. Hata hivyo, taarifa hii iliyothibitishwa na msimamizi wa masomo katika kaunti hiyo haikupokelewa vyema na wazazi wa shule hii waliolalamika kuwa tayari wamelipa karo.
Niko na watoto wanne na nimelipia school fees na huku hatuhami, hatuna pahali pa kuenda tena na tumefika mwisho.
Vile sisi tunataka watukumbalie tusome mwezi huu, watoto wetu wafanye mtihani, tufanye mambo yetu yote ya mwaka huu.
Nayo misa ya wanafunzi 21 waliofariki Endarasha, kaunti ya Nyeri itafanyika tarehe 4 mwezi ujao katika uga wa Mweiga. Kisha wazazi watapewa idhini ya kuchukua miili ya wana wao kwa matayarisho ya mazishi. Ruga Ivan, TV47.